Bana, mambo vipi mtazamaji wa TZ Trends Media? Of course, kama utakuwa bado hujasubscribe YouTube channel yetu, unaweza ukafanya hivyo ili mambo yaweze kwenda fresh kabisa. Na of course siku ya leo tuko na moja kati ya ma-icon kwenye Singeli, mimi naweza nikasema hivyo, Amani Jafongo, Man Fongo, miaka ya Kobe, nakuaje mzee?
Kama kawa baba.
Wema.
Harakati kona.
Harakati zinasema
Harakati ile ile miaka ya Kobe. Yeah.
muziki wa Singeli unaendelea kuwa mkubwa na ma-icon kama nyinyi. I mean, unapozungumzia sasa hivi Man Fongo, kwa sababu kuna new generation imeshapita. Wewe unaonaje kwanza muziki unavyoenda kutoka kule ambapo mlikuwepo na sasa hivi?
Ya mziki umezidi kuwa mkubwa na kila siku wanazaliwa wasanii, na ndio kitu ambacho tulikuwa tunakililia tangia mara kwanza, tuongezeke tuwe wengi, tutangaze mziki wetu wa Singeli uzidi kuwa mkubwa, kwa sababu mara kwanza walikuwa watuchukulia watu wa kawaida sana. Leo hii wanapozidi kuongezeka wasanii wa Singeli wengi, na si heshima zetu zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, watu wanazidi kuongezeka, mziki unazidi kuwa mkubwa.
Watu wanazidi kuongezeka, lakini wanalilia pia kuhusiana na ubunifu wa wasanii wa Singeli. Ni kama ubunifu unakuwa mdogo sana, watu wanaendelea kufanya vile ambavyo mlikuwa mnavifanya, walikuwa wanafanya kina sijui Babu Ayubu, walikuwa wakifanya sio kina nani, watu wanaendelea kuvifanya vile vile.
Ya ubunifu upo, ila bajeti za katika video, wajua mziki wetu ndio unaanza sasa hivi, unaanza kutanuka, unazidi kuwa mkubwa. Kwa ubunifu na bajeti za katika video ndio zinazotuumiza sana wasanii. Ila kama bajeti zinakuwa ziko kubwa kama wenzetu, tunaweza kufanya vitu kama wanavyovifanya wao, lakini bajeti ni chache. Yaani bajeti zetu sisi, si nisemaje,
Tunafanya show lakini tunaingiza hela, Man Fongo.
kama kawa.
Sasa kama tunaingiza hela tunashindwaje kuwekeza kwenye muziki wetu?
Hela zetu tunazoingiza show moja milioni 1.5, umepata sana milioni 2. Kwa hiyo huwezi ukaniambia nikashoot video ya milioni 10 kama ndugu zetu wengine, tunaona kwamba inatuumiza. Yeah.
Asili ya muziki wa Singeli ni mtaani. Mimi sifikiri kama ni kuna ulazima sana wa kushuti video ambayo ina budget kubwa sana kama ambavyo wanafanya watu wa Bongo Flava, au unahisi kuna ubunifu gani ambao unazidi kuhitajika kwenye video zetu?
Ya ninachokiona mimi, kama tunakuja kutoa video zetu baadaye, endapo muziki wetu ushazidi kuwa mkubwa zaidi, tunaweza kuja kupata masponsa waweza kutuwezesha katika kazi zetu, na nao tutawatangaza kama pale imedhaminiwa na mtu fulani, lakini bado hatujafikia katika hatua kama hizo, ila nina imani zitafika tu hatua hizo.
Speaking of sponsor, watu ambao wamekuwa wakiwekeza kwenye muziki, tunaona hivi karibuni tuseme moja kati ya ma-icon pia kwenye muziki wa hip hop amelalamika kuhusiana na masponsa ambao wana support shows na vitu kama hivyo, kwamba ni kama wameutenga muziki wa Singeli na muziki wa Bongo Flava ndio unakuwa unapewa nafasi zaidi kuliko muziki wa hip hop. Wewe kwa upande wako unadhani nini hasa ambacho kinaupa nafasi muziki wa Singeli?
Mimi na imani ndio hatua sasa hivi tunaanza kuzikaribia. Wana imani labda muziki wanawekea sponsor kwamba ni muziki ambayo itawalipa, ila kama akija kuwekeza katika Singeli italipa zaidi. Ila tuwape ushauri, tuangalie na muziki wetu ili na sisi tuwe wabunifu zaidi kama unavyohitaji wewe. Wakiwekeza na sisi tutafanya vitu vikubwa sana. Ila kwa mimi bajeti yangu, video yangu nitatoa milioni 2, nimezidisha labda milioni 2.5. Umeona? Na siku zote mziki ni kama kamari. Kwa hiyo mimi siwezi nikatoa milioni 4, milioni 5, alafu sijui itarudi lini, ila kwamba najiongopea. Ila kama sponsor hapo anawekeza vizuri, Mwenyezi Mungu yupo naye, mziki wetu utafika mbali zaidi.
Muziki ni biashara mzee wangu, lakini sasa hivi wasanii wengi ambao wapo kwenye muziki wa Singeli ni kama bado elimu ya kuwa na mikataba na vitu kama hivyo, kama wao wameamua kuiacha, wanaendelea kufanya muziki kifamilia zaidi. Unafikiri itaendelea kuwapa faida nyinyi?
Ya faida ipo, na kwa upande mwingine tayari sisi tushatanua wigo, tushafanya kazi na makampuni makubwa kama mimi nishafanya kazi na TTCL, umeona, nishafanya kazi na makampuni mengine mengine tofauti, nishaingia mkataba hadi wa milioni 20, 25 nishai kufanya. Kwa hiyo wengine nao kama wana imani kama sisi Singeli tunaweza tukafanya kazi, basi waje tu tuingie nao mikataba tufanye nao, ila bado hawajaamini kwamba sisi tunaweza tukafanya vitu vikubwa. Ila nimshukuru Waziri Kindamba, Ametupa support kama mimi nimeizunguka naye mikoa yote, rudi nyumbani kumenoga, na amenilipa hela nzuri milioni 25. Kwa namshukuru wewe kwanza Waziri Kindamba, afu wengine kama akija akitaka kuwekeza kama alivyowekeza Waziri Kindamba kutangaza mziki wa Singeli na kutupa thamani na kutulipa hela nzuri kama alivyonilipa yeye.
Huwa tunakuaga na mwanasheria tunaposaini hiyo mikataba ama tunakuwa tunaenda tu kwa sababu tunahitaji pesa?
Ya waga mimi na mwanasheria wangu namtumia, nazungukaga naye. Siku zote huwezi ukafanya kazi na kampuni kubwa au katika kampuni, kwa sababu kampuni kwanza lazima kwanza itumwe barua ya maombi, kampuni ikubali, alafu baada hapo ndo unafanya nao biashara, hata kama alikokuwa anakuhitaji wewe, lakini lazima kwanza uandike barua ya maombi, alafu baada hapo ndo unaingia nao mkataba.
Ndugu yako Dulla Makabila bwana ameenda kufanya show nje ya nchi, ulimfuatilia?
Ya nimemuona.
Ni kipi ambacho umejifunza kwenye tour yake ambayo alienda kuifanya huko na show zake ambazo?
Ya ni kitu kizuri na amejitahidi, kwa sababu hata wenyewe tulianza na wanao wanapatia. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, mziki wetu unazidi kuwa mkubwa na unatanuka wigo. Kwa hiyo ni mojawapo wa kutangaza mziki wetu wa Singeli.
So far umeshafikiria pia na wewe kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kwenda kufanya shows?
Ya.
Kuna mapromota ambao umeongea nao au ni wewe mwenyewe utaenda kufanya show kama wewe mwenyewe Man Fongo?
Mimi nilichukuliwa na watu wakina Choba wanatokea India. Ndio alonichukua, amenizungusha miji miwili. Nimepiga New Delhi, nimepiga Bangalore. Ila sijaenda Uturuki kama alivyoenda yeye. Ina maana mimi nimeenda New Delhi, yeye kaenda Uturuki. Kwa hiyo umeona tayari Singeli inazidi kuwa kubwa. Leo hii Man Fongo nimeenda kutangaza mziki India, yeye kaenda kutangaza Uturuki. Umeona jinsi gani tunazidi kuwa wakubwa wasanii wa Singeli.
Kabla tujamaliza mwaka huu, mimi 2021, kuna kitu gani kwa mashabiki zako?
Na kazi nyingi, kazi nyingi sana. Siwezi kumaliza mwaka hivi hivi. Kuna video nataka niachie hapa katika tarehe 15 15 hivi, kwa sababu tuna maandalizi ya kushuti video, sitaki kuachia audio. Katika tarehe 15 15, 16 17 hivi nitaachia video yangu rasmi inaitwa Shika Chini. Na kazi na Mr Blue na kazi na Msaga Sumu. Hizo zote zimekaa kabatini. Kwa hiyo waandae vitu vikubwa, wasubirie vitu vikubwa sana kutoka kwangu, na mimi nimejiandaa kuwaletea vitu vizuri sana, kwa sababu bila wao siwezi kufanya kitu chochote na bila wao siwezi kufika popote. Wao ndio wamenifahamu Man Fongo hadi leo hii nipo hapa.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.